Anajua huyu jamaa hawezi, na anauliza swali linakuwa obvious. Je, wataka kuwa mzima? Imagine unakutana na mgonjwa na mgonjwa unamuuliza, je, wataka kupona? Biblia inasema jamaa na maswali mengi, alipoendelea na maswali, Yesu akamwambia hivi, chukua godoro lako uende. Yesu hakutaka compromise. Yesu hakutaka kusikia mastori. Leo sitakuja kusikia stori ya mtu. Nimetumwa na neno moja nikuambie, chukua godoro lako uende, chukua godoro lako uende. Hiyo hali umepitia for a long time, chukua godoro lako uende. Hiyo kataliwa umekataliwa for long time, chukua godoro lako uende. Hiyo kuonewa umeonewa for long time, watu wamekuonea miaka 38 alikuwa chini. Sijui ni miaka mingapi umekuwa kwa madeni, sijui ni miaka mingapi umeonewa, sijui ni miaka mingapi umefanyia watu kazi na wakakataa kukulipa, sijui ni miaka mingapi ambayo wanaume wametumia mwili wako na hata wakakataa kukuoa, lakini Bible yangu inaniambia akaambiwa chukua, chukua, chukua. Hakuna watu walikuja Mombasa walikuwa na nyota kubwa, lakini kazima wakawekwa chini. Leo nimekuja nikuambie, sio tu godoro, chukua nyota yako ya biashara na uanze kusonga mbele. Nimekuja nizungumze na watu wachukue vilivyo vyao wasonge mbele. Leo tunavichukua vilivyofichwa, leo tunachukua vilivyowekwa na wachawi pamoja na waganga na mizimu ya kila aina. Nimekuja nitangazie moto, chukua, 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 chukua vilivyo vyako uende. Kama niko na watu wanaamini, inua mikono yako, chapia Yesu makofi, shangwe na vigelegele, maana siku ndio hii na sio kesho wala kesho kutwa.
Amen.
Siku ndio hii. Watu wanachukua vilivyo vyao, alafu safari inaendelea, safari inaendelea. Nimekuja nitangazie mtu ya kwamba kilicho chako lazima kitakuwa chako, hata kama kilichelewa miaka mingapi. Yule jamaa amechelewa, yule jamaa hali imekuwa ni ngumu, yule jamaa hali imekuwa ni mbaya, hana mtu yeyote wa kumsaidia, hana mtu yeyote wa kumshika mkono. Ndo wakati ambapo umepoteza marafiki, umepoteza watu wa karibu na wewe, ndipo Yesu anatokelezea, alafu anakuja na kushika mkono. Yesu akamshika yule jamaa mkono, naye akabebana na godoro lake akaenda. Leo nimekuja nikushike mkono uingie kwenye hiyo biashara. Leo nimekuja nikushike mkono uingie kwenye huduma. Leo nimekuja nikushike mkono uingie kwenye ndoa. Hapo ulipowekwa unatoka. Sijui kama niko na mtu anaamini leo ni siku yake ya kutoka. Leo ni siku yake ya kutoka. Leo ni siku yake ya kutoka. Gusa jirani yako, mwambie jirani, unatoka ulipowekwa.
Amen.
Gusa jirani, kila mtu asimame waliokaa. Wakati umefika. Ninasikia kwenye ulimwengu wa roho, tutachukua vitu vyetu ambavyo viliibiwa tukawekwa chini. Watu walichukua pesa yako wakakuweka chini. Watu walichukua biashara yako wakaweka chini. Watu walichukua nyota yako ya uimbaji wakakuweka chini. Lakini Bible imesema ya kwamba yule jamaa ilikuwa ni siku moja, just one day. Hii one day ni nzuri, maana hiyo one day ndipo alitoka kwenye hiyo kitanda amekuwa. Kuna watu wanatolewa kwenye vitanda vya magonjwa, kuna watu wanatolewa kwenye vitanda vya presha.
Amen.
Kuna watu wanatolewa kwenye vitanda vya sukari, kwenye vitanda vya madeni. Yani umekopa mpaka umebadilisha barabara, yani umekopa mpaka umebadilisha njia. Nimekuja nikutangazie siku ya leo ya kwamba ni kuchukua godoro na kuenda, hakuacha godoro lake pale, ilibidi aende na godoro lake.
Yes.
Watu ambao mlikokuwa mnasoma mlikuwa na akili nzuri, wengine mkiwa wasichana, mkiwa wavulana wadogo, mlikuwa mnatumiwa na Bwana, mlikuwa mnaonyeshwa maono na Bwana. Maono yalikuja yakaenda wapi? Ni kuibiwa nyota ukabakishwa Umelalia kitanda ukabakishwa umelala hapo chini. Ninatangaza katika jina la Yesu mwaka wa 2024 ya kwamba utabaki kwenye hiyo kitanda hapo ambapo mmekaa stagnant, yani kila mnachokifanya kimebaki stagnant. Ninatangaza katika jina la Yesu, anayeamini ni kuondoka na kusonga mbele, ni kuondoka na kusonga mbele. Wako watu walikuwa wamemwacha yule jamaa chini, walipokuja walimkosa. Nimekuja nikutabirie, mahali maadui zako walikuweka, wakikuja watakupata. Mahali watu walikuzoea unakaa, mahali kiwango ambacho walikuzoea nacho, wakikuja watakupata. Watapata umeondoka, watapata umeondoka kwa madeni, watapata umeondoka kwa kukataliwa. Ninazungumza na mtu siku ya leo, mahali watu walikuzoea, ile nguo walikuzoea nayo, ile maisha walikuzoea nayo, ninatangaza siku ya leo ya kwamba unaondolewa kwa jina la Yesu. Hii Mombasa lazima itakukubali katika jina la Yesu. Walioandikiwa watakufia Mombasa, nimekuja nikuambia hutakufa mwaka huu wala mwaka ujao wala miaka 10 ijayo. Nimekuja nifungue anga yako. Waliokamata nyota yako ya biashara leo nasema inarudishwa. Kuna watu nazungumza nao wanatoka kuwa house girl wanaenda kuwa na business zao. Nimekuja nitabiria mji huu ambapo watu wamekamatwa, ambapo watu wamefungwa, leo wanatoka kwa hivyo vitanda, leo wanatoka kwa hiyo mateso, leo wanatoka kwa hiyo mangaiko, leo wanatoka. Kama ni wewe, inua mikono juu, chapia Yesu makofi. Ninatangaza yoyote alikushikilia akasema utabaki chini na nyota yako tutaitumia, leo ninaichukua kwao, ninakuregeshea katika jina la Yesu. Inatokeaje msichana mrembo, msichana mzuri, figa namba 8 na hawezi akaolewa? Hiyo roho tunaikamata, tunasema urudishiwe nyota yako, ninasema urudishiwe nyota yako. Inakuwaje mtu aliyesoma amekosa kazi miaka yote, leo katika jina la Yesu urudishiwe nyota yako? Inakuwaje mtu ambaye si mvivu, ni mfanyikazi, anakosa kulipa nyumba? Nimekuja nitabiri nyota yako irudishwe katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nitangaze nyota yako inarudishwa. Yoyote alikufanya ubaki chini, huyo mtu alikuwa hana mbele wala nyuma, alikuwa hana rafiki, wote wamemwacha, lakini yuko rafiki mmoja, jina lake ni Yesu. Yesu akaenda straight kwake, akajua hapa ndio nafaa.